Kutoka jijini Sao Paulo nchini Brazil, kuna habari ya kusikitisha kidogo inayomhusu yule gwiji wa mpira wa miguu duniani au mfalme wa soka duniani, Bwana Edson Arantes do Nascimento almaarufu kwa jina la Pele, kuendelea kusalia hospitalini kule alikolazwa baada ya madaktari kutoa taarifa hiyo. Taarifa kamili zinasema nyota mkongwe wa soka duniani raia wa Brazili Bwana Edson Arantes do Nascimento almaarufu kwa jina la Pele atasalia hospitalini kutokana na maambukizi ya mfumo wa mkojo katika hospitali ya Sao Paulo ambako tayari alikuwa akipokea matibabu ya chemotherapy kwa uvimbe kwenye utumbo mpana, kituo hicho kilisema Jumatatu. Mchezaji huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 81 aliyejulikana kama Aurel the King alilazwa katika hospitali ya Albert Einstein huko Sao Paulo, Brazil mnamo Februari 13 mwaka 2022 na kuendelea na matibabu yake ya uvimbe kwenye utumbo mpana uliogunduliwa mnamo Septemba mwaka jana. Bwana Pele amelazwa hospitalini tangu wakati huo, siku 8 baada ya kulazwa. Hospitali hiyo ilisema iligundua maambukizi ya mfumo wa mkojo wakati wa mitihani ya kawaida ambayo ingeongeza muda wa Pele kukaa hospitali. Mkongwe huyo Bwana Pele alifanyiwa upasuaji wa uvimbe huo mnamo Septemba 4, akikaa mwezi mmoja hospitalini kabla ya kuruhusiwa kuendelea na matibabu ya kikemikali. Ni hivi punde tu zaidi katika msururu wa matatizo ya kiafya kwa nyota huyo anayezeeka ambaye kuonekana kwake hadharani kumezidi kuwa nadra sana. Hebu tuangalie historia fupi ya Bwana Edson Arantes do Nascimento almaarufu kwa jina la Pele. Jina lake halisi kama nilivyosema anaitwa Edson Arantes do Nascimento. Ndiye mchezaji pekee katika historia ya dunia kushinda vikombe vitatu vya dunia kuanzia mwaka 1958 mpaka mwaka 1962 na pia mwaka 1970. Historia yake inasema kwamba Pele alitinga hatua ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 17 pekee kwa kufunga mabao ya kuvutia yakiwemo mawili kwenye fainali dhidi ya wenyeji wao Sweden. Brazil ilishinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwaka 1958. Aliendelea kuwa na moja ya taaluma ya hadithi zaidi katika mchezo akifunga zaidi ya mabao 1000 kabla ya kustaafu soka mwaka 1977. NiaMedia inamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha afya ya gwiji huyu wa soka duniani Bwana Pele ili aweze kurejea katika maisha yake ya kawaida. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako naitwa Festo John Mchodo.